Ujue wewe ni mtoto wa Mungu unayependwa tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni wengi sana wanaotamani kuona siku kama hii ya leo, lakini wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe jivunie na huyu Yesu wako. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu anakutendea kila uchao. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kumshukuru huyu Yesu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa aliyeingia mahali hapa, jua amefika katika nyumba ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kila matamanio yako yote utayapata. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tunaenda kusimama, ningealika waimbaji wasongee katika madhabahu. Tusimame ni kwa ajili ya kumheshimu Mungu.
Hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, imba Baba.
Baba yangu, nenda kapate kupindua. Pindua hizo madhabahu, hivyo vikao vya Masia ambavyo walikaa Jehova wakatamka ya kwamba tutafanikiwa. Kuanzia sasa Baba yangu, hizo kauli zao tunazinyamazisha. Nyamazisha midomo yao, nyamazisha vinywa vyao, wafunge vinywa Yesu. Kila mara Baba yangu walionena juu yetu, regesha kuanzia sasa, regesha kuanzia sasa, regesha Baba yangu, regesha kwao, regesha Masia, regesha Masia katika jina la Yesu. Baba yangu, simama mwenyewe, simama Jehova katika familia zetu, tumaini letu ni wewe. Katika maisha yetu, tumaini letu ni wewe. Katika vizazi vyetu, tumaini letu ni wewe. Tazama, kuna yule mama amekulilia kwa miaka mingi, jibu sasa na mapenzi yako. Baba yangu amelia sana akihitaji mtoto kutoka kwako Masia. Kama ni madhabahu Yesu iliyosimama juu yake, kuanzia sasa Mungu, nyamazisha hiyo madhabahu isipate kunena tena, nyamazisha hiyo miungu isipate kusema tena, nyamazisha hayo maroho yasipate kupata kitu tena. Wewe ni Mungu unastahili kuheshimiwa. Heshima na utukufu ni vyako Yesu. Ulisema tunapokuita unaitika. Baba yangu, masaa na majira haya tunahitaji uitiko wako. Uitike mahali hapa, itika katika kila kizazi. Baba yangu itika, Baba yangu itika, Yesu wangu itika, itika Baba yangu. Tumechoka kuonewa, tumechoka kunyanyaswa. Hilo manyanyaso Yesu yafike mwisho, yafike mwisho, yafike mwisho, yafike mwisho, yafike mwisho katika jina la Yesu. Tazama Baba yangu, kuna watu walienda kuchinja makondoo mfalme katika madhabahu zao Masia, ili tusipate kufanikiwa, ili tusipate kuendelea. Baba yangu, kuanzia sasa ninajua wewe ni mwaminifu, hautatuacha Baba yangu, tukapata kutandamizwa na shetani. Kuanzia sasa Baba yangu, tuma moto wako Masia kwenye hizo madhabahu zao, tuma moto Baba yangu, teketeza Baba yangu, kusibakie kitu katika vyungu vyao, katika chupa zao, kusibakie kitu. Teketeza Yesu, teketeza Yesu, teketeza Yesu, teketeza Baba kwenye hayo maagano, teketeza Masia kwenye miti yao, teketeza Yesu kwenye nyumba zao, teketeza Yesu katika jina la Yesu. Baba yangu, tuko mahali hapa Masia, tunahitaji siku ya leo ukapate kunena nasi. Baba yangu, tunahitaji baraka zako, tunahitaji kufunguliwa katika hivyo vifungo vilivyotufunga Yesu, hiyo minyororo Baba yangu iliyofungwa kwa ajili yetu, kuanzia sasa tunaifungua, kuanzia sasa tunaifungua. Fungua hiyo minyororo, fungua hizo kamba za kuzimu, fungua Baba yangu, fungua Yesu wangu, fungua Yesu wangu. Hatutaishi kwenye mateso, hatutaishi kwenye ghadhabu, Kwetu nenda kapate kuzitoa. Tunatoa hizo laana, laana za mababu, laana za manyanya, laana za wajomba, tunazitoa Yesu. Toa hizo laana, toa hizo laana, toa Baba, toa hizo laana, toa Yesu wangu. Tunatoa kuanzia sasa, tunatoa kwa moto, tunatoa kwa moto, tunazitoa kwa moto, tunazitoa kwa moto, tunazitoa kwa moto katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Tazama wana wako mahali hapa, wanahitaji kunena na wewe, wanataka waone ukiwatendea. Baba yangu tenda, Yesu wangu tenda, mioyo yao inaugua. Baba yangu tenda, Yesu wangu tenda, tenda Baba yangu, washangaze wale maadui, washangaze Baba yangu, shangaza maadui, washangaze Masia wangu. Simama mwenyewe, simama na upanga wako, simama Jehova, simama Masia. Baba yangu nataka watoe walioko katika vibuyu, Baba yangu watoe walioko katika bahari, Baba yangu watoe walioko katika vyungu, Baba yangu watoe, watoe wanao, waweke huru katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu ambaye unaishi milele, utabaki kuitwa Mungu siku zote za maisha yetu. Uinuliwe katika enzi yako Masia, maana hakuna kufananishwa na wewe. Hakika wewe unatupenda, ndiposa kila wakati unatupa uhai. Basi Baba yangu, Baba yangu tubariki, utuinue Baba yangu. Vifungo visiwe hai yetu, vifungo visiwe maisha yetu, bali Baba yangu tukomboe, bali Yesu wangu tuonekanie, maana bila wewe tutashinda. Shetani yuko mbioni, ni kwa ajili yetu Baba. Baba yangu tugange mioyo, tugange mioyo Baba yangu. Imetosha walivyotufanyia, imetosha walivyotuumiza, imetosha walivyotudharau, imetosha walivyotutesa. Baba yangu simama mwenyewe, simama mwenyewe Masia, utupiganie Baba yangu, tupiganie Masia, tutetee Yesu, tutetee Baba, tutetee Masia, tutetee Mungu wangu katika jina la Yesu. Maisha yake ameegeza kwako Baba yangu, usituaibishe Baba yangu, usituaibishe. Simama mwenyewe na ngao yako, upewe sifa mwaminifu, maana hakuna kufananishwa na wewe. Acha neema yako Mungu izidi katika madhabahu hii Mfalme, neema yako inene, moto wako unene, ufunuo wako unene. Madhabahu isiwe ya kawaida, ikapate kuzidi kuwa na moto. Baba yangu, achilia moto wako, moto wako katika kanisa, moto wako enea Baba kila mahali Baba, eneza moto wako, eneza moto wako, eneza moto wako katika jina la Yesu. Simama na watumishi wako, simama na wahuduma wako, simama na waumini wote, simama na kuhani wako, simama Baba yangu. Haijalishi tutapigwa vita, tutasimama na wewe, maana wewe ndio jua la pembeni. Baba yangu, tutasimama nawe, hatutaogopa mabaya, hatutaogopa mikuki yao wala mishale yao inayoruka usiku. Baba yangu, hatutaogopa, hatutaogopa kamwe. Baba yangu, tusanidishie njia Mfalme, ukapate kutuonyesha mwelekeo. Tunahitaji sana kukujua wewe, tunahitaji sana kujua mienendo yako. Tutenge mbali na dhambi Baba yangu, tutenge mbali na uovu, tutenge mbali Baba. Tunahitaji neema yako ukapate kutuongoza Masia. Baba yangu, masaa na majira haya tunasogea mbele zako, tukihitaji utuonekanie, tukihitaji utuonekanie, utuonekanie katika familia zetu, katika ndoa zetu Jehova, ambazo zimesongwa na Ibilisi. Kuanzia sasa Masia, hatuna nafasi tena ya kumpatia shetani. Tunamchoma na moto wako Baba yangu, tunamchoma, tunamchoma Baba, tunamchoma Yesu, tunamwangamiza, tunamteketeza katika jina la Yesu.
Mwingine kama wewe. Tunaliinua jina lako Baba yangu, tukijua ya kwamba unaenda kutenda, maana kutenda na kutimiza ni ahadi zako. Ni kupitia kwa jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini, Mungu uliye hai. Asante Yesu, asante Yesu, asante Baba yangu. Baba yangu, tunasema ni asante mbele za macho yako, tunakuinulia sifa tukisema hakika wewe ni Ebeneza. Hakika Mungu tumeona ukigharamika katikati yetu. Hakika Mungu tumeona uwepo wako ukitushukia Masia. Acha Mungu kapate kuzidi kuinuliwa. Acha Baba yangu kapate kuzidi kupewa sifa. Hakika wewe ni mwaminifu Baba. Tunapokuomba unasikia na unatimiza. Acha neema yako iongezeke katika kanisa hili Baba yangu. Acha ukuu wako uongezeke katika hekalu lako Masia. Acha sisi tupungue Baba yangu, lakini wewe Mungu zidi kuinuliwa zaidi katika enzi yako, maana unaweza. Pokea sifa, maana hakika wewe ni Mungu mwaminifu. Ni kupitia kwa jina Yesu Kristo nimeomba na kuamini, Mungu uliye hai. Asante Yesu.